Nadhani yule mzee mpumbavu atakuwa ameondoka katika nyumba yangu, kwa sababu vituko anavyonifanyia yule siyo ndugu yangu mimi, na nilivyoacha maagizo ndivyo ambavyo nilitaka yafuatwe. Sasa anataka majibu. Huyo mjomba wako ameondoka katika hii nyumba yangu.
Kisesa mume wangu, hebu tujuliane hali kwanza. Mimi ni mke wako, inabidi unijulie hali. Hujui hata nimeshindaje, kama nilikuwa na matatizo. Unanipokea na mjomba wangu. Ni kweli mjomba wangu alikuwa amekuchosha kiasi kwamba hata huwezi kunisalimia mimi mkeo?
Ungekuwa na matatizo ama unaumwa, usingekuwa umesimama hapa. Nadhani ni wapi unajua ambapo ungekuwepo. Sasa nisikilize kwa makini. Nikikuta yule paka mwizi huko ndani kwangu, siwezi kulea mtu mzima katika maisha yangu. Yule ni mtu mzima, anatakiwa akae na familia yake na sio kuja katika majumba ya watu kuja kuharibu amani. Hatuwezi kukaa na kuangalia TV vizuri. Mtu yuko hapo kutwa kucha ameshikilia remote, ni nyumbani kwake hapa.
Kwa kweli sikujua kama kuja kwa mjomba wangu kunaweza kuleta hitilafu kiasi hiki. Nisamehe, nisamehe sana. Na kama ningelijua hilo, nadhani ile siku ya pili tu ningemwacha aweze kurejea kijijini. Mume wangu Kisesa, mjomba ameondoka, lakini unaniacha hapa nyumbani mwenyewe. Najisikia upweke, sina mtu wa kuongea naye. Yaani nakuwa ni kama vile mtu ambaye hana ndugu bwana, na ndugu zangu pia huwataki hapa.
Kama iwapo mjomba wako ameondoka, sasa tunaweza kukaa chini na kuweza kutafakari ni namna gani ya kuweza kumpata mtu ambaye atakayekuwa anakusaidia kazi za hapa na pale, lakini sio msichana mjinga tena. Safari hii nitachagua mimi ni msichana gani ambaye atakuja nyumbani kwangu. Wasichana wasiokuwa na adabu hapa sio nyumbani kwao. Nafanya kazi kwa shida sana, naitafuta pesa yangu kwa shida sana, na hii yote ni kwa ajili ya nyinyi, wewe pamoja na mwanangu, kama familia yangu.
Yaani Kisesa mume wangu kwa uchoyo ameshamiri, chakula tu kinamtoa roho. Zawadi mama, Marco ameniambia yale yote yanayoendelea mwanangu. Unaniona mimi mama yako mguu huu ambao uko hapa mwanangu, nimetoka kukimbizwa huko. Yaani nimetoka kukimbizwa huko kiti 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 mpaka mkojo mwanangu ukataka kupita. Yaani kale kasichana kaliko kuja nyumbani nikajinga, nikamwenda wazimu. Mwanangu Zawadi, na kuomba umsamehe Marco. Mama wewe ndo tunakutambua, ndo mkwe. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuingia pale nyumbani hata kama waje na mabunduki. Mama, mimi nimeshamsamehe Marco, lakini Marco inabidi awe kama mwanaume. Kwa nini mtu atoke tu huko eti kwa sababu dada yake aliachana na Marco aje akae pale nyumbani na kuanza kutupiga? Mama, mimi ningedhurika, angeniharibu sura mama, mimi ningeenda wapi? Mama, Marco inabidi akae amfate kama mwanaume, aweze kumweka katika nafasi yake. Yaani Marco na yeye anakuja analia eti kwamba alipigwa. Hicho ndo kitu kinachoniumiza zaidi. Nilimwacha pale kama mwanaume aweze kupambana, halafu alishindwa mama. Sasa ni mwanaume namna gani ambaye nakuwa naye? Kwa kweli mwanangu, nitamfundisha ukakamavu na nakuahidi tena. Unaniona mimi hapa, huu mguu niliokuja nao kwako hapa kuzungumza na wewe mwanangu, ni kwa sababu nakupenda. Na hapa nilipo ninaelekea kwa mwenyekiti wa kijiji kwenda kuripoti hili tukio lililotokea, kwa sababu siwezi kuona yule msichana amepata wapi nguvu eh? Marco alishaachana na huyo dada yake kitambo kirefu. Sasa anakuja nyumbani kwetu kuja kutupigia kelele kwa sababu gani? Dada yake mimba ilitoka. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa tubebe nyingine ama tunatakiwa tumkamate Marco akampatie nyingine? Mwanangu, waza usiwe na wasiwasi, mpambanaji niko hapa. Kwa kweli mama, mimi Marco akishaamua kwamba anataka kuwa mwanaume wangu sasa, mimi anajua mahali pa kunipata mama, lakini kwa huo upumbavu wake anaoendelea nao, mimi nadhani nitamwacha tu aendelee na upumbavu. Upumbavu tena gani mwanangu? Mama, mimi nitapambana kwa ajili yako mama, nakuahidi nitapambana, nitapambana kama kiwa kijeshi. Eti Marco aendelee na nani? Na ile takataka. Hivi unajua ule msichana hata hana adabu, msichana mjinga yule. Hivi mwanangu anawezaje kukukuta msichana msafi kama wewe? Siwezi kukuachia ukaenda. Utakuwa na Marco mwanangu, na mimi nitasafisha hiyo njia. Wacha kwanza niende kwa mwenyekiti. Melinda, natumai unaongea na Kibiriti Ngoma mwenzangu kuweza kutafuta kazi. Kwa kweli mimi nitashindwa kulea mtu mzima. Maisha hapa mjini yamekuwa magumu. Yaani ukikaa ukitegemea mkono wa mtu mmoja, hakuna mahali popote utakapofika.
Kwa hiyo naomba unapokaa na Kibiriti Ngoma, hebu mwambie aache kuchagua kazi. Anajua kabisa yeye hakuna shule ambayo amekwenda, na hata ukimwambia hata akasome kozi za muda mfupi nazo hataki. Kibiriti Ngoma sijui ni lini atabadilika. Anataka tu maisha yawe mepesi wakati hataki kufanya kazi. Nimejitahidi kadri ninavyoweza kwa sababu namjua Kibiriti Ngoma ni mtu mvivu, ni mtu asiyependa kufanya kazi, lakini anapenda maisha yawe rahisi. Kiukweli Ana, wewe endelea tu kumsaidia mpaka pale utakaposhindwa. Ukishindwa atarudi nyumbani kwao. Sasa ataenda wapi? Huku mjini atakaa na kumtegemea nani? Hata mimi mwenyewe maisha yangu jamani, bado napambana. Na kiukweli nikitoka hapa kuna mahali tena nina kibarua cha kwenda kulima mboga. Tena hilo swala la mboga umeongelea ni mradi mzuri, lakini utakapomwambia Kibiriti Ngoma, yani ataigiza kama ni mtu ambaye ametokea katika maisha mazuri, wakati unaweza kuwa na vitalu hata vingapi vya mboga na ukawatafuta wale mama mboga wakaja wakanunua mboga katika vitalu vyako, ukawa unapata pesa tu hivyo. Lakini Kibiriti Ngoma kuliko afanye hivyo, atakaa na kupaka kucha rangi, alafu akae hapo kama mtu vile mwenye pesa, na atakapopata kipesa chake atakula na kununua nguo mpya. Ya kesho yeye Kibiriti Ngoma hayajui. Ana, kwa kweli mimi nikwambie tu nitazungumza naye. Na kuhusiana na suala la mboga, wala hilo hata usijisumbue nalo. Alishalikataa kitambo. Ni mtu wa kwanza kabisa niliweza kumshirikisha hiyo idea na aliikataa. Na nilimpeleka huko shambani. Mimi nina vitalu kama 10 na kila kitalu nimepanda spinach. Watu huwa wanakuja wanachukua, napata pesa. Kwa hiyo naweza hata kujikimu na kuweza kulipa baadhi ya shida zangu. Hapo ofisini pia nilikuwa na wauzia juice. Sasa hivi sileti kwa sababu matunda hayapo. Lakini Kibiriti Ngoma hawezi kufanya hivyo. Anaona kama vile ni kazi za kumshusha thamani. Thamani gani wakati anaumiza watu wengine? Mimi sitokubaliana na hilo. Tena akija leo usiku nitazungumza naye.
Mama, kwa kweli mimi nikifanya kazi hapa haunilipi kitu chochote zaidi ya kunipa ubwabwa tu ambao unaobaki baada ya wateja kumalizika. Mama, mimi nataka nifanye biashara, nataka niweze kujitegemea mimi mwenyewe. Yaani hata kama utakuja umepata matatizo sasa mama, nani ambaye ataweza kukusaidia? Wewe unamwona dada? Dada mwenyewe hataki kazi. Dada mwenyewe ni mzungu, mzururaji. Na mama wewe umekaa ukinipigia tu mimi kelele, lakini dada unamwacha tu. Sasa hivi hebu angalia mimi nilivyofanya kazi. Dada yuko wapi? Anazurura.
Kwa hiyo unachojaribu kuniambia ni kwamba huwezi kufanya kazi hapa kwa sababu mimi sikulipi? Ama ni kitu gani ambacho nimekisikia? Huyo dada yako unataka nimfanye nini? Nimfunge miguu kwenye kamba, nimbebe kwenye mgongo, ama nimfanye kitu gani? Muache aendelee kutembea. Yes, anajua kutembea. Si amekula miguu ya kuku yule. Sasa mwache aendelee kutembea. Atakapopatwa na mabalaa huko ndipo atakapojua mama yake ni nani. Nimeshakaa nikaongea naye, nikaongea. Unataka nimfanye nini? Nyewe watoto, si kila mtu anajiamulia ni kitu gani cha kufanya. Mnanisikiliza mimi nyinyi?
Lakini mama wewe unanishtumu tu bure. Mimi kila wakati si huwa nakusaidia hapa. Ni nani mwingine ambaye anaweza kukusaidia hapa? Mama, tuseme ukweli. Mimi huwa unanitumia tena, wakati mwingine unanipeleka kwenye nyumba nikafanye kazi kwa nguvu hata kama sitaki. Na nakwenda. Mama, na pesa unachukua karibia yote. Mimi sibaki hata na hata senti 5. Yaani hata ujali kabisa mimi nilikwambia kwamba nataka nifanye biashara. Sasa hapa unataka pesa. Na pili unataka mtu akuweza kukusaidia. Nani ambaye anaweza kufanya hayo yote jamani? Mbona Kashata anadhulumika?
Sasa wacha nikwambie kitu kimoja, kwa sababu nyinyi mnaamua vitu ambavyo vinatoka katika kichwa chenu. Yaani nyinyi mmebeba vichwa kama matenga ya nyanya. Mnanipangia mimi kama mimi nyinyi ndo wazazi wangu. Wacha niwaambieni, mtakapotembea huko, kila mtu kuanzia sasa hivi na kuanzia leo hii, mtembezi atakula miguu yake. Na huyo dada yako akifikiri kwamba atakuta chakula, hakuna kitu chochote atakachokikuta. Kila mtu atakula kwa jasho. Hatuwezi kukaa hapa na kuweza kutegeana.
Inanibidi nisome niweze kuikomboa familia yangu. Inahitaji ukombozi ile familia. Ni kama familia yenye laana. Kila mtu anafanya vitu ambavyo anavyovitaka yeye bila kujua madhara yake baadaye. Inabidi nivunje laana ya umaskini nyumbani kwetu. E Mwenyezi Mungu, naomba nitumie mimi niwe kama sababu ya kufanikiwa katika familia yetu. Nahitaji kuwa mwanasheria na nitalitekeleza mimi niweze kuwa mwanasheria. Natumai huyo mfadhili anavyokuja Septemba niweze kukutana naye.
Mwenyekiti, sijawahi kukuona nyumbani kwetu mwenyekiti. Hebu niambie, lazima utakuwa umebeba jambo. Shikamoo baba mwenyekiti, mtu wa serikali mwenyewe, umekuja na serikali yako.
Hivi nikuulize wewe mtoto, kwa nini umeweza kumkimbiza mtu mzima na kisu? Hiyo shikamoo, kama mzazi wako hajakufundisha vizuri, sisi kama serikali tutakufundisha. Sasa kuna mashtaka yamefunguliwa katika serikali za kata, itakubidi uweze kuja serikali za kata kuja kujieleza vizuri, na iwapo sisi kama serikali za kata tukishindwa, basi swala hili tutalipeleka mbele. Huu ni utovu wa nidhamu. Yule ni sawa na mama yako.
Mwenyekiti, naona kama unanichanganya. Mwenyekiti, naona kama unanichanganya. Tena unanichanganya sana mwenyekiti. Unajua mimi nakuheshimu kwa sababu umeibeba serikali katika kichwa chako. Lakini huyo mwanamke unayemwongelea kama ni yule mwanamke duanzi asiyekuwa na akili timamu, akija tena hapa nakwambia mwenyekiti, nitamchoma miguu yake, na anaweza kufanya kitu chochote, hata akaenda kuleta wajeda. Lakini mwenyekiti, mimi siogopi. Kamtongochua dada yangu, kamtoa mimba, angekufa je? Kaja kachukua pesa yangu ya mtaji. Yaani mwenyekiti, mimi nina uchungu.
Mnabebabeba mimba tu hapa kijijini bila kuwa na nidhamu yoyote. Mnatoa huo ujauzito wenyewe, mnakuja kuwasingizia watu wazima. Yule mwanamke ni mtu mzima, ni sawa na mzazi wako, ana watoto wakubwa kukuliko wewe Nyangumi, na bado unaweza kuongea kitu yani upumbavu upumbavu tu mbele yangu mimi Ali, mwenyekiti wa kijiji hiki. Yani unataka kugua juu ya serikali. Wewe ni nani? Ni mtoto mdogo sana wewe. Tutakuvunja kama tunavyovunja watu wengine.
Mwenyekiti, kuna kidude unataka kukibonyeza na iko kidude kitakuletea athari. Nimeshakusikia kwamba unaniita. Sasa nenda kakae kwenye kile kichumba chako kama kijeneza. Kaa hapo nisubirie. Hivyo wewe mwenyekiti, shule gani umeenda? Tunatoa mimba eh? Sasa sisi tumekuwa wauaji. Kale kabibi kana kudanganya danganya, kamesha kutia visenti 5 hapa. Sasa unakuja kama umevaa mbawa. Mwenyekiti, nakwambia tena, kuna mtu ataacha makalio sehemu.
Usinieleze upumbavu binti. Utafika ofisini kwangu tena asubuhi na mapema. Kama mama yako akufunzi, mimi nitakufunza adabu. Mjinga mkubwa wewe.
Hiki kibaba hakinijui. Nakwambia nitakwenda kumkongota ule mwanamke ili aje kwake aliye vizuri. Uliniambia kwamba unatoka Kibiriti Ngoma. Umepata kazi? Au kuna miadi yoyote ambayo umepata kutoka huko uliko katika matembezi yako? Yaani nimekutana na baba mmoja mwenye kichwa utasema kichwa chake kimeenda mapandasha. Yaani huyo baba vitu alivyokuwa ananiambia ni kama anataka mtu wa kupika chai, anataka mtu wa usafi. Alafu pesa yenyewe anayonilipa ni pesa kununua bigiji. Kwa kweli mimi sitoweza. Mimi nataka kazi ambayo at least hata ina mshahara ambao unaeleweka. Yaani anakuja kunipa mimi sijui 150,000. 150,000 mimi napeleka wapi? Nitanunua nini? Nitafanya nayo kitu gani? Ana, mimi nimeona kwa sasa kwa maisha hapa mjini, hiyo 150,000 sio kitu kwangu. Kibiriti Ngoma, sote tunajua wewe ni mvivu na hupendi kufanya kazi. Rafiki yako mwenyewe Melinda alikuja na kukuambia idea tofauti tofauti, lakini hakuna idea hata moja ambayo uliichukua. Lakini pia hiyo kazi uliyopata 150,000 unayo? Nikikwambia nipe 150,000 hapo unayo? Ni angalau ukapate hiyo 150,000 ukafanya hiyo kazi ambayo imepatikana mpaka uweze kupata kazi ambayo unaitaka wewe. Huwezi kukataa kazi wakati hauna kazi. Unategemea nani atakuwa ananunua sukari, nani atakuwa anakulisha wewe? Kwa hiyo Melinda ameamua kukuambia kile kitu ambacho tulizungumza mimi na yeye. Yaani mlikaa ofisini na kuanza kunisema mimi. Kosa langu ni nini Ana? Ni kukaa katika nyumba yako? Haujafurahishwa mimi kukaa katika nyumba yako? Najua kwamba mimi ni kama karatasi za uchafu ama ni uchafu wenyewe. Lakini tafadhali nitaondoka katika nyumba yako na kwenda kujitafutia sehemu nyingine ya kuweza kukaa. Na pambana niweze kupata kazi ya maana. Hebu nipatie ule muda ambao mimi nimekuomba. Alafu utaona kama nitakusumbua tena. Hakuna mtu ambaye anakusema wewe Kibiriti Ngoma. Lakini tunachoshangaa kwa nini hupendi kujishughulisha? Melinda anatoka pale ofisini na kwenda kupanda mboga zake. Melinda anakaa ofisini na kuuza juisi. Wewe huwezi kufanya kazi yoyote. Yaani umekaa tu unategemea wanawake wenzako wakulishe. Lazima nikwambie ukweli. Huu ni wakati wa ukweli. Ni bora rafiki anayekwambia ukweli kuliko akakusema katika nyuma ya mgongo wako. Tafadhali, mimi usiniletee au mapicha picha kwa sababu sina huruma na wewe hata kidogo nakujua. Ana, hebu tuseme kwamba yameisha. Nitatafuta kazi na kupata kazi na nitaondoka nyumbani kwako. Itakuwa ni vizuri kwa sababu utakuwa umenipunguzia mimi majukumu.
Hivyo wewe unapenda unatutafuta nini kwa mfano? Eti wewe na wanja wako wa binyoko. Miguu tap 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 na vigulu vyako unaenda wapi? Usitake kuniambia tena unaenda eti kwa Damia kumjaza ujinga. Kwa sababu ujinga ambao ulimjaza mpaka sasa hivi akatoka ile mimba, kama sio wewe kuja kumchukua pale nyumbani, labda sasa hivi angekuwa na kule katoto twake twa msitu. Tafadhali, leo nina mambo mengi katika akili yangu, kuna mahali nataka nikawashe moto. Usitake moto ambao unaenda kuwasha huko nikakumalizia wewe. Mage, kosa langu kwani ni lipi jamani? Mimi nimekuja kumwona dada yako, nimekuja kumjulia hali. Tokea toke hospitali mimi na yeye hatujakutana. Na kama unavyojua, mimi Mia ni rafiki yangu. Siri za Mia ninazo mimi, nazibeba mimi kama rafiki yake. Tafadhali, najua nyinyi hamnipendi, lakini mimi ningependa tu kujua rafiki yangu anaendeleaje, anajisikiaje. Kuna wakati mwingine anahitaji mtu wa kuzungumza naye, na niko mimi ambaye rafiki yake anaweza kujua feelings zake zaidi kuliko nyinyi.
Sikiliza nikwambie wewe, hapa sio nyumbani kwako. Wewe urafiki wako wewe na Damia ni upumbavu mtupu. Nenda katafute kazi za kufanya. Yaani wewe ungekuwa na akili timamu, ungelizuia kwamba Damia asiweze kubeba mimba na ungezuia mtoto asiweze kutolewa. Kafisa misitu kalikuwa hakana shida yoyote, lakini wewe ni sababu ya yeye kuja kutolewa ule ujauzito. Hivi unafikiri Damia angekufa wewe tungekusamehe? Nakwambia sasa hivi ningekuwa natembea na hicho kichwa chako kibaya katika huu mtaa. Yaani wewe uzuri wako ukikatwa kichwa, ukitembea bila kichwa, lakini ukiweka hiko kichwa kimekaa kama pampula. Naomba uondoke. Nishakwambia, yani mimi leo nimechanganyikiwa kama kitu gani. Nitakuchanganya wewe, nitakupiga taekwondo wewe, utasimulia. Nitapata kesi ya pili.
Sipendezi kabisa na namna hawa kina Mage wanavyonichukulia. Yaani kama mimi ndo nimemsababishia dadao matatizo bwana.
Yaani nataka nikamfumue huyo mwanamke alafu aende kwa mwenyekiti vizuri, akamwambia kwamba mimi nimepigwa, maanake sikumpiga akaenda kushtaki. Sasa nampiga akashtaki vizuri.